Ndugu zangu waandishi wa habari, naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Mimi ndiye Mungu wa Simba na Yanga. Mimi ndiye Mungu wa Simba na Yanga. Mimi ndiye mwenye maamuzi, timu gani iende, timu gani irudi. Bado timu ya Simba na Yanga kwa viongozi wao wanaendelea kuonyesha kiburi ya kuto kunielewa mimi mchungaji wa taifa Nabii Mikaya. Narudia tena, juzi niliwaeleza kwamba kwenye mechi ya tarehe 2, kwenye mechi ya tarehe 2 mwezi wa 12 2023, Simba
Wanapaswa washinde goli 2 kule Botswana na Yanga ifunge goli 2. Ni kwa sababu ya utovu wa nidhamu ya kutokunielewa. Yanga wakaleta mtu kutoka Kongo kuja kuhamasisha, wakamlipia ndege bonde ritani, wakamrudisha hapa, wakamlisha, wakamlaza. Wakasahau kwamba Tanzania kuna mtu mmoja anaitwa mchungaji wa taifa anayehitaji tu tukamuone tukiwa na sadaka ya shukrani, lakini wamepuuzia. Kwa sababu hiyo, narudia tena, Simba na Yanga hawatakwenda robo finali. Yaani hamtokwenda robo finali, hamtokwenda, hamtatoboa. Wafuateni tena Wakongo waje wahamasishe mpira. Nendeni kwa waganga mnaowaamini, wafuateni mashehe mnaowaamini, wafuateni maaskofu, wachungaji na manabii mnaowaamini. Bila neno langu Simba na Yanga hamuwezi kufurukuta. Jiulizeni, ninazungumza mambo haya mbele ya umati wa watu wengi na kisha mbele ya vyombo vya habari, mjiulize. Kwa hiyo naomba niseme tena jambo hili ili muweze kuliona. Ninachokisema mimi ninakimaanisha. Kwa hiyo Simba na Yanga hamtokwenda robo finali msiponiona mimi. Kama ni pointi 9 mtaisha kuzisikia. Narudia tena, lakini kama mkiamua kurudi mbele yangu, unajua Simba ina wachezaji wazuri sana, Yanga ina wachezaji wazuri sana, na makocha ni wazuri sana. Tatizo viongozi, baadhi ya viongozi wa Simba na Yanga kwa wengi wao wana upofu, wanaamini uganga, wanaamini ushirikina kuliko kumwamini Mungu anayemtumikia. Na kwa sababu hiyo narudia, Yanga hamuwezi kufurukuta wala Simba hamuwezi kufurukuta. Yaani nyinyi ntolee. Yaani nyinyi ni mapipa na mifuniko. Neno la nabii hamuwezi kulitengua. Mimi ndio mwenye amri ya kuamuru timu gani iende, timu gani ibaki. Sasa nyinyi tuendelee kutunishana misuli. Tumieni uganga wenu, uchawi wenu, ushirikina wenu, na mimi nitatumia Mungu ninayemwamini. He, mchungaji, Yanga ni kubwa kuliko mtu yoyote. Kwa taarifa yenu, mimi ni mkubwa kuliko Simba na Yanga, maana ndani yangu anakaa Mungu aliye mwanzo na mwisho. Kwa kuyasema haya, narudia tena, Yanga na Simba hakuna cha robo fainali mpaka mtakapokuja mbele ya uso wangu mkiwa na sadaka zenu, ndipo nitafungua milango yenu na mtafanya vizuri. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya, na watu wa Yanga, waandishi wa habari kama mnakumbuka, wana Yanga niliwaambia watamfunga Simba goli 5, Simba akamfunga, lakini bado hawana uzalendo wa kujua kwamba kuna mtumishi alitamka neno hili. Kwa sababu hiyo, ngoja tumpongeze, ngoja tukamshukuru Mungu wake. Mkaenda Kongo kuleta mhamasishaji, na ndio maana nikasema mechi ya tarehe 2 ya mwezi wa 12 2023 na badili matokeo, kwa mkatokea sare sawa sawa na neno la nabii. Simba niliwapandisha, niliwaambia mtachukua makombe ya nchi ligi ya 2023-24. Nikatoa ishara, ni kwamba nawapa ngao ya jamii Tanga, na mlichukua, na nikasema mtaongoza ligi na Yanga atakuwa mshindi wa tatu, na ni kweli ligi imeanza, Simba akawa juu, Azam akawa pili, Yanga akawa mshindi nini, akawa mshindi wa tatu. Simba mkajisahau, maneno mengi. Ndio maana nikawaambia Yanga nafufua sasa. Mimi kama mchungaji ufufuo nafufua nguvu zao za asili.
Yanga nawarudisha kileleni, Simba mnarudi chini. Kwa nitawachezesha vichwa. Nitamepeka Yanga hapa, Yanga sipokuja tena nampiga chini. Mwisho wa siku mtajikuta Azam ndo anaongoza ligi hii. Mtajikuta Azam ndo anaongoza ligi hii, mtajikuta Azam anachukua kombe. Yaani mkubali msikubali. Kwa kuyasema hayo, mnaniita mchawi, shauri yenu. Ila mimi ni mchungaji wa taifa, Nabii Mikaya. Yanga robo fainali mtaisikia kwenye masikio. Kwa kusema hayo, naomba pia nishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na niungane na Watanzania wote kutoa salamu za pole kwa ndugu zetu waliopatwa na maafa ya mafuriko huko Hanangi, huko Babati, huko Manyara. Kusema kweli, Mungu awarehemu ndugu jamaa na marafiki yote mliopatwa na msiba hiyo. Bwana awe faraja kwenu, Mungu aseme na mioyo yenu. Niwatakie neema za Bwana ziwe pamoja nanyi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Ndugu zangu waandishi wa habari, naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Mimi ndiye Mungu wa Simba na Yanga. Mimi ndiye Mungu wa Simba na Yanga. Mimi ndiye mwenye maamuzi. Timu gani iende, timu gani irudi. Bado timu ya Simba na Yanga kwa viongozi wao wanaendelea kuonyesha kiburi ya kuto kunielewa mimi mchungaji wa taifa Nabii Mikaya. Narudia tena, juzi niliwaeleza kwamba kwenye mechi ya tarehe 2, kwenye mechi ya tarehe 2 mwezi wa 12 2023, Simba
Wanapaswa washinda goli 2 kule Botswana na Yanga ifunge goli 2. Kwa sababu ya utovu wa nidhamu ya kutokunielewa, Yanga wakaleta mtu kutoka Kongo kuja kuhamasisha, wakamlipia ndege Gonde ritani, wakamrudisha hapa, wakamlisha, wakamlaza. Wakasahau kwamba Tanzania kuna mtu mmoja anaitwa mchungaji wa taifa anayehitaji tu tukamuone tukiwa na sadaka ya shukrani, lakini amepuuzia. Kwa sababu hiyo, narudia tena, Simba na Yanga hawatakwenda robo finali. Yaani hamtokwenda robo finali. Hamtokwenda, hamtatoboa. Wafuateni tena Wakongo waje wahamasishe mpira. Nendeni kwa waganga mnaoamini, wafuateni mashehe mnaoamini, wafuateni maaskofu, wachungaji na manabii mnaoamini. Bila neno langu Simba na Yanga hamuwezi kufurukuta. Jiulizeni, ninazungumza mambo haya mbele ya umati wa watu wengi na kisha mbele ya vyombo vya habari, mjiulize. Kwa hiyo naomba niseme tena jambo hili ili muweze kuliona. Ninachokisema mimi ninakimaanisha. Kwa hiyo Simba na Yanga hamtokwenda robo finali msiponiona mimi. Kama ni pointi 9 mtaisha kuzisikia. Narudia tena. Lakini kama mkiamua kurudi mbele yangu, unajua Simba ina wachezaji wazuri sana, Yanga ina wachezaji wazuri sana, na makocha ni wazuri sana. Tatizo viongozi, baadhi ya viongozi wa Simba na Yanga kwa wengi wao wana upofu, wanaamini uganga, wanaamini ushirikina kuliko kumwamini Mungu anayemtumikia. Na kwa sababu hiyo narudia, Yanga hamuwezi kufurukuta wala Simba hamuwezi kufurukuta. Yaani nyinyi ntolee. Yaani hii ni mapipa na mifuniko. Neno la nabii hamuwezi kulitengua. Mimi ndio mwenye amri ya kuamuru timu gani iende, timu gani baki. Sasa nyinyi tuendelee kutunishana misuli. Tumieni uganga wenu, uchawi wenu, ushirikina wenu, na mimi nitatumia Mungu ninayemwamini. He, mchungaji, Yanga ni kubwa kuliko mtu yoyote. Kwa taarifa yenu, mimi ni mkubwa kuliko Simba na Yanga, maana ndani yangu anakaa Mungu aliye mwanzo na mwisho. Kwa kuyasema haya, narudia tena, Yanga na Simba hakuna cha robo fainali mpaka mtakapokuja mbele ya uso wangu mkiwa na sadaka zenu, ndipo nitafungua milango yenu Na mtafanya vizuri. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya, na watu wa Yanga, waandishi wa habari kama namkumbuka. Wana Yanga niliwaambia watamfunga Simba goli 5. Simba akamfunga, lakini bado hawana uzalendo wa kujua kwamba kuna mtumishi alitamka neno hili. Kwa sababu hiyo, ngoja tumpongeze, ngoja tukamshukuru Mungu wake. Mkaenda Kongo kuleta mhamasishaji. Na ndio maana nikasema mechi ya tarehe 2 ya mwezi wa 12 2023 na badili matokeo. Kwa mkatokea sare sawa sawa na neno la nabii. Simba niliwapandisha, niliwaambia mtachukua makombe ya nchi ligi ya 2023-24. Nikatoa ishara, ni kwamba nawapa ngao ya jamii Tanga, na mlichukua. Na nikasema mtaongoza ligi na Yanga atakuwa mshindi wa tatu. Na ni kweli ligi imeanza, Simba akawa juu, Azam akawa pili, Yanga akawa mshindi nini? Akawa mshindi wa tatu. Simba mkajisahau, maneno mengi. Ndio maana nikawaambia Yanga nafufua sasa. Mimi kama mchungaji ufufuo nafufua nguvu zao za asili. Yanga nawarudisha kileleni, Simba mnarudi chini. Kwa nitawachezesha vichwa. Nitamepeka Yanga hapa, Yanga sipokuja tena nampiga chini. Mwisho wa siku mtajikuta Azam ndo anaongoza ligi hii. Mtajikuta Azam ndo anaongoza ligi hii, mtajikuta Azam anachukua kombe. Yaani mkubali msikubali. Kwa kuyasema hayo mnaniita mchawi, shauri yenu. Ila mimi ni mchungaji wa taifa Nabii Mikaya. Yanga robo fainali mtaisikia kwenye masikio. Kwa kusema hayo, naomba pia nishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na niungane na Watanzania wote kutoa salamu za pole kwa ndugu zetu waliopatwa na maafa ya mafuriko huko Hanangi, huko Babati, huko Manyara. Kusema kweli, Mungu awarehemu ndugu jamaa na marafiki yote mliopatwa na msiba hiyo. Bwana awe faraja kwenu, Mungu aseme na mioyo yenu. Niwatakie neema za Bwana ziwe pamoja nanyi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.